Nyua za ndani. Amen. Kitu cha pili ni nyua za ndani. Nyua za ndani paliitwa mahali patakatifu. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 9,
Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Hapo tunaona nyua za ndani palipoitwa patakatifu palikuweko na kinara cha taa, palikuweko na meza na mikate ya uonyesho. Acha tumsikie nabii atatuambia nini kuhusu hivi vitu. Ujumbe wa mwaka 63 tuzungumzie kidogo madhabahu ya pili. Nyua za nje. Hebu tuliseme ili kwa pamoja, najisikia kusema hivyo. Nyua za nje kulikuwekwa na madhabahu ya dhabihu ya kuteketezwa. Nyua za ndani kulikuwekwa na madhabahu ya kufukizia uvumba. Nataka niwaambie, si wingi wa watu mlioko hapa, ni wingi wa shauku za watu zinazohitaji neno. Hizo ndo zinalishwa na Mungu. Ni mamatai, anapoleta chakula anatambua kuna moyo wenye haja ya kula. Huyu mhubiri hajui kuhubiri, hajui kuhubiri. Unadhani Mungu ni mjinga wa kuwa analisharisha watu hata wameshiba? Siku moja mchungaji Kileo atakuja hapa aongee tu maneno ya kawaida aondoke. Kuna moyo wenye shauku ya kula neno. Mmekaa hapa mmenikodorea na mimi nawakodorea, afu mnasema mbona hatuhubiri huyu vizuri? Nyinyi wenyewe ndo mlitakiwa muwe na kiu ya kula ili Mungu awarishe nyinyi wenyewe. Alafu mnaanza kuniangalia, huyu mhubiri huyu anaufunua kweli. Niliwahi kuambia siku moja kwa pastor nani huko. Sema mchungaji umenileta na mimi mdogo hivi kwenye hii mimbara. Nikaja kuhubiri hapa. Alafu ukiwa unahubiri mtu anakusikiliza, yani ni kama amekuangalia upande. Huyu moja kwa moja yuko anakupima. Ananyosha kweli huyu, ananyosha ujumbe huyu, ananyosha huyu, ananyosha huyu. Ni neno hilo kweli, ni neno. Na wewe umeshakuwa na uso wa mwanadamu, una meno. We ni tai. Neno likitoka mimbarani unasikia kilindi kinaitikia meza. Alafu unaanza kuuliza ananyosha huyu, ananyosha huyu, ananyosha. Mimi nilikuja hapa kunyosha, alishanyosha William Branham. Mimi sijaja hapa kukunyoshea neno. Kama ulikuwa umesubiri nikunyoshee. Bawabu, mpishe huyo mtu kwenye mlango apite arudi nyumbani. Hapa hatunyoshi neno. Neno lilishanyoshwa na William Marion Branham. Hapa tuna watu wenye shauku. Roho Mtakatifu ashuke awarishe huko ndani. We uambie moyo wako, moyo wangu msifu Bwana. Hiyo ndiyo maana ya haleluya. Msifuni Bwana. Kwa unaposema haleluya unasema moyo wangu msifu Bwana. Umenitoa Katoliki ukanileta kwenye ukweli. 63:12. Kwa nini nimewaambia tuzungumzie madhabahu ya dhabihu ya kuteketezwa? Hiyo ilikuwa hapo kwenye hatua hizo, utaikuta kwenye hatua niliyotoka. Hatua ninayoiendea utakuta madhabahu ya pili inaitwa madhabahu ya kufukuzia uvumba. Nisipoyasema mtaniona kama sijui kuhubiri, mtasema tuliharibu kabisa na ibada kuja Bwana, yani hatujapata chochote. Na nikiyasema napo muda unaenda, napo mtasema yani amehubiri muda mrefu. Kwa hiyo mhubiri ana kazi sana. Ana kazi sana ili ayanyoshe muyapate, amehubiri muda mrefu. Asipoyasema mhubiri naye amehubiri hata hatujapokea chochote. Njoko na wewe huku mimbarani ujaribu. 63:12-22. Tena kileo wewe unawahubiria mpaka saa 10. Siku ile tulitoka saa 9 hapa. Nilisema huyu mzee akivuviwa kumbe na yeye ni mzee Kaswa mwingine huyu. Amen. 63:12-22.
Sasa dhahabu katika Biblia jinsi ifaavyo inavyomfaa Kristo, kwa sababu dhahabu huzungumzia uungu. Dhahabu ni uungu. Tutaifikia katika dakika moja. Uvumba huzungumzia huduma.
Yatosha. Na anayetaka kusoma marefu atasoma nyumbani. Nyie mliozoea kuwa mnakuja tuwasomee tu sisi hapa mimbarani, nyumbani hamsomi. Shauri lenu. Wewe nukuu na wewe utasoma huko nyumbani. Amen. Mimi ndio huwa nahubiri hivyo, wewe hata usipoitika amina sawa tu. Lakini hili ndio neno. Branham anasema hivi. Leo nataka kuhubiri. Jana nilihubiri nikasema John toka nje. Lakini leo nahubiri John toka nje. Ni neno lile lile lakini lina tofauti kwenye msisitizo. Jumbe hiyo ipo. Huyo ni Branham anasema hivyo kwamba jana nilihubiri John toka nje, lakini leo nitahubiri John toka nje. Yuko wapi nabii bwana? Huyu nyie mnakataa kuhubiri. Huyu alikuwa anahubiri mpaka anataka kuangukia mimbarani. Alafu sisi ni watoto wa manabii. Baba yako alihubiri, wewe ufanyeje? Baba yako alinunua baskeli, wewe ufanyeje? Sisi tunatakiwa tufanye kazi. Roho atushukie mpaka na sisi tuyumbe yumbe mimbarani hapa. Sisi ni watoto wa nabii, tena aliyethibitishwa kwa nguzo ya moto. Bwana akubariki. Ilishuka nguzo ya moto wakati unahubiri kule Geita. Dada mmoja akaiona. Alafu Bwana akamwambia huyo ni Roho Mtakatifu katika umbo la nguzo ya moto. Alafu ndani pakamwambia shida yako imeisha uliyokuwa nayo. Ubarikiwe Jefta. Branham alikuwa anajisifu na yeye. Sema hapa tunashukuru Mungu, dada fulani ananena kwa lugha, fulani anafanya hivi, tunaziona kazi za Mungu. Mpaka Wapentekoste wanapata wivu. Na sisi tu tunajisifu. Jefta alihubiri, nguzo ikashuka, nini hiki, huyu alinena kwa lugha, akafasiri ikawa ni kweli. Na zaidi ya hayo yawepo. Alafu yakitokea mnasema sio Mungu, sio Mungu. Anayesema hivyo ni shetani amekaa humo ndani yako. Amen. Madhabahu ya dhabihu ya kuteketezwa ilikuwa ni ya dhahabu. Dhahabu ilimaanisha uungu. Madhabahu ya kufukizia uvumba ilikuwa ni ya shaba. Kule ilikuwa ni ya shaba. Nimekosea? Ilikuwa ya shaba. Na hapa napo ni dhahabu. Na yenyewe imesema ni uungu. Kwa hiyo dhahabu na shaba yote ni uungu. Eti Samahani nisiwachanganye. Kwa hiyo sawa. Alafu hii hapa ambayo ni uvumba. Amen. Amesema uvumba unamaanisha huduma. Samahani kidogo. Kwa hiyo tuseme kule nabii alituambia shaba ni hukumu ya kiungu. Amen. Alafu nimelipata. Nilikuwa sawa. Yaani ile madhabahu, niombeni wapendwa, ile madhabahu ya madhabahu ya dhabihu ya kuteketezwa ilikuwa imetengenezwa kwa shaba. Eti kwa shaba. Alafu hii madhabahu ya kufukizia uvumba imetengenezwa kwa dhahabu. Aha, limekuja aise. Mnisamee kidogo tu niende mbali. Kwa hiyo ile ilikuwa ya shaba ambayo inamaanisha hukumu ya kiungu, ile ya nje. Madhabahu ya, naona mchungaji sija anaandika nisikosee. Je, nikaonywa hapa. Ni hivi, madhabahu ya dhabihu ya kuteketezwa ilikuwa ya shaba. Madhabahu ya kufukizia uvumba ilikuwa ya dhahabu. Eti niko sawa? Niko na ndugu yangu tutashirikiana kupata kuweka sawa. Ilikuwa ya dhahabu, ambapo dhahabu inamaanisha uungu. Aha, sawa. Sasa hili neno uvumba linamaanisha huduma.
Amen. Wewe uko na mwili. Tumetoka kwenye hatua za mwili. Inua mkono useme tumetoka kwenye hatua za mwili. Nyua za nje. Tunaingia nyua za ndani.